Rekodi jamani. Okay. Kama nilivyosema kwamba Inkryptus ni project ambayo imejengwa kwenye teknolojia ya blockchain, lakini tukirudi kwenye concept fupi ya blockchain ni nini? Blockchain ni teknolojia ya msingi ambayo inaruhusu au inawezesha mtu au taasisi yoyote kuweza kuwasilisha wazo lao la kibunifu. Inaweza ikawa ni huduma au biashara, ili iweze kufikiwa na watu wengine, lakini wazo hili lazima liendeshwe kwa kutumia lugha ya kikompyuta ambayo inaenda kiautomatiki, ambayo kitaalamu tunaiita smart contract. Sijui kama tumeelewana vizuri hapo. Kama tumeelewana vizuri kwenye hapo, naomba ubonyeze namba 111. Maana ya blockchain. Blockchain ni teknolojia ya msingi ambayo inaruhusu mtu au taasisi kuwasilisha wazo lake la kibunifu, inaweza kawa ni huduma au biashara, lakini wazo hili litakuwa lina run au linaendeshwa kwa kutumia lugha ya kikompyuta ambayo inaenda katika mfumo wa kiautomatiki ambao kitaalamu tunaita smart contract. Hapo hapo definition imekuwa nyepesi, si ndio? Sawa. Sasa kama wazo la kibiashara linakuwa presented kwenye teknolojia ya blockchain katika mfumo wa kiautomatiki, na tunamaanisha kwamba tunaposema mfumo wa kiautomatiki tunamaanisha hivi. Mimi naweza nikawa na wazo langu la kibiashara lakini nahitaji kuliimplement ile wazo lirani kwa kutumia teknolojia ya blockchain. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitamtafuta mtu anayejua kukodi computer language, nitampa wazo langu, nataka biashara ifanyike hivi, hiki kifanyike kiende hivi. Sasa badala ya kuwa na wafanyakazi wa kuexecute zile departments tofauti tofauti, inamaanisha yule mtu ataandika kodi za kompyuta ambayo itakuwa inaenda under if else condition, kwamba kikifanyika hivi jibu litakuwa hapa, ikishafanyika hivi kitaenda hapa. Kama tunapofika unaenda reception, reception unaenda sijui masijala, sijui wapi. Sasa hivyo vyote vinaandikwa katika mfumo wa kompyuta ambao utakuwa trigger, ni action moja ina trigger action nyingine mpaka tokeo linatoka kule. Ndio maana ya automated language ya kompyuta ambayo tunaita cryptography. Cryptography ni lugha ya kikompyuta ambapo tunatengeneza facilities na assets nyingi ziweze kurun kwa kutumia smart contract. Sasa unapozungumzia blockchain kama teknolojia ya msingi ya kuweza kupresent mawazo yetu katika mfumo wa kidigitali ambayo yanarani katika lugha ya kikompyuta ambayo iko automated ambayo tunaita smart contract. Mfumo huu una misingi mikubwa mitatu ambayo ni decentralization, transparency pamoja na security. Sawa sawa. Tunapozungumzia decentralization tunazungumzia ule mtindo wa kuendesha kampuni au kuendesha project bila kutegemea maamuzi ya sehemu moja, lakini ni tu pale ambapo hiyo project inakuwa imeshafikia stage ya decentralization. Nikimaanisha hivyo namaanisha kitu gani? Makampuni mengi yanapokuwa yanaanza, ili wewe uweze kuwa sehemu ya ile kampuni, hata kama inakuwa imejengwa kwenye teknolojia ya blockchain, mwanzoni huwa haiko decentralized. Kwa sababu gani? Ukisema kwa mfano Inkryptus iko decentralized kwa sasa hivi utakuwa ni muongo. Ukisema Bitcoin ilikuwa decentralized day one ni uongo, kwa sababu wewe sasa hivi unavyoiona Inkryptus unakuwa presented na white paper kwamba bwana, hii project yetu ya Inkryptus ni wallet, itakuwa na huduma moja, mbili, tatu, na mpaka miaka 5 ijayo tutakuwa tumeshafanya 1, tumefanya 2, tumefanya 3, tumeimplement ili kuweza kukamilisha ecosystem nzima ya project ya Inkryptus. Kama umekuwa interested, karibu nunua Inky Token ukiwa una maana ya kuwa sehemu ya hii project. Maana yake unaponunua Inky Token kipindi kile unainunua kwa sababu umeelewa ecosystem ambayo umepresentiwa pale na ile ambayo itakuwa implemented kwenye roadmap. Decentralization inakuja wapi? Baada ya kuimplement roadmap nzima ambayo ulikuwa presented with wakati unaamua kuinvest kwenye Inkryptus, kama itatokea kuna maboresho mapya yoyote ya aina ile ambayo labda developers wameweza kuvision na kuweza kuona kwamba tunahitaji kuongeza kitu kama hiki, maana yake pale hawataweza kufanya maamuzi mpaka wa present ile proposal kwa wale primary au wale washiriki wa project ambao wana governance power, wanapewa proposal kwamba jamani, Inkryptus tumeona tuongeze kitu fulani kwa sababu kitakuwa na manufaa moja mbili tatu kwa kampuni, lakini kwa nyinyi pia kutakuwa na manufaa moja mbili tatu. Kwa hiyo mkiruhusu tufanye maboresho haya, tutaongeza flexibility, accessibility na efficiency ya kampuni. Ina maana sasa wale wenye governance power watapiga kura, zikizidi 51% system itafunguka, itaruhusu modification, lakini zisipofika 50% au zikiwa chini ya 51%, maana yake haitaruhusu mfumo kuweza kufanyiwa modification na developers. Sasa mkifika hiyo stage ambapo Kila kinachobadilishwa au kuongezwa kwenye kampuni au kwenye project inahitaji approval kutoka kwa wale ambao wana governance power, manake hapo ndo mmeattain stage ya decentralization. Lakini mwanzoni huku manake bado mnakuwa mna work under scheme of work ambao ulikuwa presented with. Na ndio maana hata Bitcoin kipindi cha mwanzo wakati inaanza kulikuwa na makosa ambayo yalitokea, si ndio? Walituma Bitcoin bilioni 99 zikakubali, ikabidi warudi tena kurekebisha. Bwana ehe, mbona kama Bitcoin ziko milioni 21 alafu mtu katuma bilioni 99 mara mbili alafu zimekwenda? Aha, kuna issue hapa. Wanarekebisha errors na kuhakikisha kwamba ile system yote haina errors, iko clean, ndo wana decentralize. That is the meaning of decentralization. Bila shaka mtakuwa mmeelewa vizuri. Kama tumeelewa vizuri, tafadhali nenda kwenye box na uandike decentralization. Nenda na uandike decentralization. Tafadhali andika kama umeelewa vizuri, andika decentralization. Okay, nasubiri hapo. Nikiwa nasubiri kama mmeelewa point ya pili, nilisema project zinazojengwa katika mfumo wa blockchain zinatakiwa ziwe transparent. Transparency maana yake tunazungumzia ile uwezo wa wewe kwenda kuangalia na kuielewa project ina run vipi. Unajua smart contract ina run vipi, wallet ziko ngapi, transaction za siku ziko ngapi. Unapokuwa una uwezo wa kuaccess internal details kama hizo bila ya kuwa na authorization ya owners au developers, manake automatically tunazungumzia transparency. Kwa hiyo transparency ni ile uwezo au accessibility ya kuweza kuwa na mlolongo, kuona au kutrack mlolongo wa performance ya kampuni bila kuwa na authorization ya executives. That is the meaning of transparency. And we know hata Inkryptus ina system ambayo inakusaidia wewe kuweza kuona kila kitu ambacho kinaendelea kwenye kampuni. Na kitu cha tatu ni security, ambayo hiyo sometimes pia inaweza kuwa defined vibaya kutokana na mtu ambaye atakuwa anakuambia. Mwingine anakuambia bwana, unajua hii project kwenye blockchain ina security. Security haimaanishi ukiinvest kwenye project ambayo imejengwa kwenye blockchain hauwezi ukaibiwa au huwezi kupata hasara. Ni kweli inaweza kuwa presented kwenye blockchain, lakini wazo la kibiashara lina make sense. Kama wazo la kibiashara la kitapeli, lakini limejengwa kwa sababu kumbuka, coding inayofanyika huwa ni mawazo ya mtu. Na hii blockchain si kwamba ukikodi wazo la kitapeli takwambia no, hilo wazo ambalo unataka kuibia watu haliwezi kurun kwenye blockchain. Ah, hapana. Blockchain itaruhusu tu wazo lirun, si ndio? Na ndio maana hata tunasemaga iPhone ni one of the secured phone, lakini kuna application nyingine ukidownload kwenye App Store zinaweza zikakuibia mpaka mtoe taarifa ndio inaweza ikatolewa. Hata huku nako ni hivi hivi, unaona? Kwa hiyo matapeli anaweza kajenga project kwenye blockchain. Sasa kitu tunayoizungumzia ni kwamba taarifa za mambo ya blockchain project iliyojengwa kwenye blockchain husika zikisha rekodiwa hauwezi kuziedit wala kuzifuta, they are immutable. So security is all about data breach. Data breach is not possible when it comes to blockchain. Hata kama taarifa zitakuwa ni mbaya, lakini unaweza ukazitrack na kuziona, na zikishakuwa recorded haziwezi kufutwa. Sawa sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku tukishaelewa concept ya blockchain, maana yake ni rahisi sasa kuweza kusema kwamba okay, Inkryptus imejengwa kwenye blockchain, sawa. Ili mimi niweze kuinvest nahitaji kujua hii project inahusiana na kitu gani na wazo lake la kibiashara ni nini na mfumo wake wa malipo umekaa vipi, si ndio? Kwa hiyo katika kuangalia biashara tunaangalia vitu vikubwa vitatu kuianalyze biashara. Haijalishi hiyo biashara ni kwenye cryptocurrency au ni kwenye masuala zima ya kawaida, lazima uangalie wazo la biashara nyuma yake ni nzuri. Tunasema community engagement factor, that is number one. Kitu cha pili huwa tunaangalia economic point of view, supply and demand factors. Tunaangalia kwa product, tunaangalia pia kwa distribution ya shares au coin za project husika. Na kitu cha tatu huwa tunaangalia roadmap. Is the roadmap futuristic au inaweza kuwa outdated na ikawa taken over na project nyingine ambazo watakuwa ni competitor atakao kuja huko mbele, especially kwa evolving and new innovative project kama Inkryptus ambao unaona kabisa ina watumiaji I mean project I mean ecosystem ya blockchain nzima ina watu milioni 600 700 na dunia ina watu bilioni 8. Kwa hiyo unakuta bado tuko kwenye teknolojia ambayo ina rise. Kwa hiyo tutegemee makampuni mengi sana kuja kucompete na sisi ambao tumetangulia kwenye industry. Kwa hivyo vyote lazima uvifanyie consideration. Sawa sawa. Mpaka hapo kama tumeelewa vizuri, kabla sijaanza kuvinyumbulisha hivi vitu ambavyo tutavitumia kuchambua biashara ya Inkryptus, tafadhali nenda kwenye box na utype namba 111 kama tumeelewana vizuri kwa maelezo hayo nilikuwa nimeyatoa hapo. Go to your box and type number 111 ili sasa tuende kuichambua Inkryptus kama project iliyojengwa kwenye blockchain kwa kutumia vigezo vya kuchambua biashara nzuri. Hivyo vigezo vitatu ambavyo nimevitaja vina function kwa kampuni mpya, zamani au changa, kwa sababu kumbuka, unapotaka kufanya investment kwenye kampuni nzuri haimaanishi lazima kampuni iwe ya muda mrefu. Sometimes you want to spot a very good business ambayo bado ipo kwenye amateur stage ili uweze kucapitalize bigger. Like those people that you are seeing there ambao walinunua Bitcoin ikiwa dola sifuri point something kwa dola 2000, 3000, sasa hivi wana enjoy the growth of more than 189 million percent. How amazing it is! Na hiyo inatokea tu kama una uwezo wa kuspot opportunity ikiwa katika amateur stage. Na ndio maana hata nasema kwenye Inkryptus watu watatengeneza pesa, lakini watu walioanza mapema wanatengeneza zaidi. We are all going to make a profit, but profit zitatofautiana kutokana na muda ambao wewe uliweza kuspot opportunity. Am I talking to someone, ladies and gentlemen? Tafadhali nenda kwenye box na type 111 kama tunaelewana vizuri. Keep on typing 111. I want to see you all respond to whatever I'm trying to say. Type 111 on the box chat. Okay, nice. Sasa twende kwenye zile factors za uchambuzi wa biashara. Number one, tumesema tunataka kujua hii Inkryptus wallet ni project ina nini exactly ambacho kinaunganisha kati ya developers na sisi consumers. This question is going to be answered by no one but you guys that are using Inkryptus wallet. Can I share with you guys? Can I ask you something? Kwa nini unatumia Inkryptus? Can you give me at least one service that you are using with Inkryptus ambayo au inayokufanya wewe utumie Inkryptus wallet? Nini ambacho kinakufanya uwe na wallet ya Inkryptus? Tafadhali nenda kwenye box na ubonyeze namba na uandike kitu ambacho kinakufanya utumie Inkryptus wallet. Just kimoja tu. Everybody, just tell us why are you using. Okay, we have my brother Ray from Mombasa anasema staking, my brother Majuto anasema staking, Koren anasema staking. Okay. That's the engagement point. Kuna staking service within Inkryptus wallet. Somebody else, do you have anything else that you are using with Inkryptus? Oh, hey, tuna Mteri anafanya swap, Majuto anachezaga coin flip, Kare, Madam Beatrice anafanya staking lakini anatumia IBO service pia. Samsung anatumia kwa ajili ya saving kutunza coin zake, Jimmy anatumia kwa ajili ya staking. So eventually wote tumeshajua kwa nini tunatumia Inkryptus wallet. It's known. Sister Frida anasema anatumia staking na pia anapenda IBO. Kwa hiyo tunaona tayari kila mtu ana kitu ambacho kinamfanya atumie Inkryptus, na we are all aware kwamba ukitumia huduma yoyote ambayo umehitaji hapo unachajiwa, si ndio? Sasa kama you are being charged, maana the company is generating a revenue. Sasa fikiria tukapata watu milioni ambao wote wanatumia service kama hizo na wanachajiwa pale wanapokuwa wanatumia, you know exactly what's going to happen to the company. It's going to generate a huge amount of revenue. Kwa hiyo namba moja, ukizungumzia why au what is the engagement point between customers and the developers, eventually it's not about the name Inkryptus. Ingeweza kuwa hata Matunda wallet, lakini inaitwa Inkryptus. What is carrying Inkryptus name? Ndo hizi huduma ambazo tunaziona, ladies and gentlemen. Sawa sawa. Kwa hiyo tunapozungumzia engagement point tunazungumzia zile huduma ambazo kampuni ina deliver ili kuweza kuunganisha watumiaji na wao. Maana watumiaji wanakuwa satisfied na huduma, lakini kwa sababu wanakuwa satisfied, they are ready to pay for the service fee, ambayo ile service fee inakuwa ni revenue kwa kampuni. Bas, that is the point number one. Point number two, tunaangalia economic perspective. Kila siku wanasema unapokuwa unaangalia biashara huwa tunaangalia economic perspective katika makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza tunaangalia product, lakini kundi la pili tunaangalia distribution ya shares pamoja na coin respectively kwa kampuni husika. Lakini kwa sababu leo tunaangalia Inkryptus, tutaangalia distribution ya coin ambazo zinafanya backing ya equity ya project ya Inkryptus. Tukizungumzia kwa upande wa product, Inkryptus ina service product, hazina expiry date, so hatuna wasiwasi wowote kuhusiana na product kwa sababu mlizozitaja zote hizo ni product ambazo zinakuwa delivered na Inkryptus project, na zote ni nini jamani? Ni huduma. Kwa hiyo hazina expiry date. Kwa hiyo we are safe on that. Sasa kipengele cha msingi zaidi ambacho tunakihitaji hapa, naomba mnisikilize vizuri, ni kipengele cha uchumi kwenye upande wa distribution ya coin. Sasa mtu anaweza kaangalia hapa. Siku zote kampuni inapokuwa inatengenezwa huwa wanasema kuna coin, kwa mfano wanasema sigara kampuni ina shares milioni 5. Sasa Inkryptus ina token milioni 200. Sawa sawa, ina token ngapi? Milioni 200. 200 million tokens ambazo hizi ndo their number of the token that will ever be created kwa ajili ya kufanya backing ya equity ya kampuni ya Inkryptus. Sasa katika hizi token milioni 200, 5% peke yake, sawa, ndo zimeenda kwa developers. Huu mgawanyo nadhani wote tunaujua, kwa wale watu ambao wanamiliki makampuni wanajua kabisa mkishafanya investment lazima nyinyi kama kampuni mtenge shares ambazo zitabaki kwa kampuni. Kwa 5% ya coin milioni 200 ambayo ni kama coin milioni 10 zilitengwa kwa ajili ya kampuni, na hii ni special kwa ajili ya operation expenses ikiwemo kugharamia gharama za kampuni, kulipa wafanyakazi, Kulipa commissions etc. Bajeti yote inakuwa kwenye hizi coin milioni 10. Sawa sawa. Lakini katika hilo asilimia 95 ya coin milioni 200 ambayo ni kama coin milioni 195 ili zinatakiwa ziende kwa watu public, ziwe distributed kwa watu ambao ni coin milioni 190. Sawa sawa. Sasa one thing ambacho nilikuwa nataka nikishare vizuri hapa. Kumbuka kampuni yoyote inapokuwa imeshafanya investment ya hela zake kwenye facilities na infrastructures ambazo zitafanya kampuni ifanye kazi, wanaweza wakakosa mtaji wa kwenda kulist coin, I mean share zao kwenye public ili watu waweze kuwa na access kwenye live market au secondary market. Na hata kwenye cryptocurrency ni the same thing. Kwa hiyo wakiwa wamekosa mtaji au equity ya kwenda kulistia coin, maanake wanafanya kitu kinachoitwa fundraising kupitia pre-sale almaarufu kama initial public offering, lakini kwenye cryptocurrency huwa inaitwa initial coin offering. Initial coin offering kazi yake kubwa huwa ni ku raise funds ambayo itasaidia kuweza kufanya listing ya coin, kwa sababu tunachokuwa tunakiamini pale developers wanakuwa wameinvest kiasi kikubwa cha pesa kwenye project infrastructures, kwa hiyo wanahitaji pesa ambayo inafanya backing ya ile project ili watu wengine wakihitaji kuwa sehemu ya hiyo project waweze kununua zile hisa, lakini hisa haziwezi kununuliwa kama hazina corresponding amount ya equity ili kuipa thamani hiyo hisa. Ndio maana nyinyi mnapoenda kununua pale, manake mnaamua kulipia zile hisa on behalf of them waliofanya investment kwenye facilities za kufanya kampuni iende. Am I talking to someone, ladies and gentlemen? Kama mmeelewa hapo style, nenda kwenye box na uandike 111 kama umeelewa hapo. Type 111 kabla sijaendelea kuelezea vizuri. Kama umeelewa the reason why inafanyika initial public sale au initial pre-sale, nenda na uandike namba 111. Good. Sasa ile pre-sale kama tulivyosema huwa inasaidia ku create au generate fund kwa ajili ya kwenda kufanya listing kwenye public market. Lakini kama kampuni itakuwa na kiasi cha pesa cha kuweza kusaidia initialization ya trading, manake lengo la kulist kule kwenye open market manake ni kurahisisha au kuwezesha mtu yeyote akihitaji kununua au kuuza muda wowote awe na access ya kufanya hivyo. Na tunapokuwa tumelist coin kwenye open market, manake bei ya coin husika inabadilika on a real time. Wakinunua wengi inabadilika, wakiuza inabadilika. Sawa sawa. Tofauti na kwenye pre-sale kwa tunasema tunafanya flat price. Kama watu walikuwa wanafuatilia taarifa za habari enzi zile, unakuta labda ITV wakishamaliza taarifa habari kipindi cha biashara, wanaanza kusema leo kulikuwa na mauzo ya hisa, mkupuo wa kwanza uliuza hisa fulani kwa kiasi fulani. Hiyo yote ilikuwa ni pre-sale. Maanake hata watu wakinunua vipi, bei inakuwa haibadiliki kwa sababu wanakuwa na raise fund on a flat price kabla hawajaenda kuilist kwenye secondary market. Lakini Inkryptus sasa hawakuwa na uhitaji wa kufanya fundraising. Walichokifanya wao katika hii budget ya coin milioni 10 walitoa Bitcoin, I mean Ink chache wakazilist against USDT, kwamba kulikuwa kuna pool ya Ink against USDT ambayo hii tunaitaga ni automated market maker. Sawa sawa. Automated market maker inafanya kazi gani? Automated market maker ni automation ya sehemu kama pale bureau. Bureau pale ukienda na hela, una dola unapata shilingi, wala huhitaji kujua hizo shilingi atanunua nani, wewe ujali. Ina maana ile bureau ina act kama liquidity, ni market maker liquidity, ndio. Na bei inatengenezwa na nani? Labda na BOT. Ukifika hapo utaona kuna bei ya kununulia na kuuzia. The changamoto kwenye offline market maker kama zile ni kwamba bei inadumu bei hiyo hiyo kwa siku nzima mpaka kesho ndo bei inabadilika. Lakini kwenye automated market maker manake bei inabadilika kila sekunde kutokana na activities zinazokuwa zinafanyika. Yaani kama ikinunuliwa hata kama ni point chache kutokana na mabadiliko ya bei ambayo yanaenda live. Tofauti na pale unaona bei inakuwa ni hiyo siku moja. Kwa kinachofanyika pale kuna watu wananunua, wanakupatia hela, unauza, wanakupatia hela hivyo. Na hapa ni hivyo, isipokuwa hapa kiko katika mfumo ambao uko automated, ndio inaitwa automated market maker. Kwa hiyo Inkryptus walikuwa na hela, wakalist coin ambapo ratio ya coin walizokuwa wameziweka na USDT ambazo ndo kama hela walizokuwa wameziweka zikafanya Inki moja iwe na listing price ya dola 0.89. Hiyo ndio ilikuwa bei ya kwanza kabisa ambayo tulianza kutrade nayo mwaka 2023 tarehe 17 mwezi wa 5. Nakumbuka mpaka tarehe kabisa. Sasa baada ya hapo sasa nini kilitokea? Ina maana baada ya kufanya listing na kuinitiate hii pool ambayo hii pool imejengwa kwenye platform inaitwa PancakeSwap. Ndio sehemu ambapo hii pool ipo. PancakeSwap ni moja kati ya very famous platform za kuprovide liquidity, automated market maker service. Ina maana watu walikuwa free kupitia Inkryptus kuweza kununua na kuuza Inki muda wowote wakijisikia wao. Lakini kitu kinakuja ni kimoja kwamba kumbuka tuna coin milioni 190 ambazo haziko kwenye mzunguko, lakini hizi coin zinatakiwa ziingie kwenye mzunguko. Sasa nini ambacho kinatokea?
Kwanza kabisa lazima tujue hizi coin despite ya kwamba zinaenda kwenye mzunguko lakini haziuzwi. Sio kama tunaelewana vizuri hapo? Hizi coin milioni 190 haziuzwi. Sawa sawa. Na kama haziuzwi, point yake ni nini? Point yake ni kwamba kuna namna ambayo inatakiwa ziingie kwenye mzunguko. Kwa hiyo Inkryptus waliadopt mfumo kwenye hata makampuni ya kawaida, kuna mfumo ambao kuna watu wengine wakipata zile dividends za faida kutokana na share wanazozimiliki huwaga hawapendi kuwekewa pesa, wanahitaji kitu kinaitwa rights, kwamba kama kuna hisa nyingine ambazo bado zipo, naomba nipewe hisa badala ya kunipa cash. Hasa Inkryptus waliadopt huo mfumo. Of course ni mfumo ambao kwenye cryptocurrency industry umeanza mwaka 2018 na kampuni moja inaitwa Tezos ambao ndo wadhamini wa Manchester. Kama mkiangalia jezi za Manchester zinaandikwa Tezos. Ile ni crypto company ambayo ilianzisha kutumia mfumo wa staking mwaka 2018. Sasa walichokifanya Inkryptus ni kwamba hivi, ikitokea kuna mtu ambaye akaiona Inkryptus project ni project ambayo ina future, akanunua coin yake na akaona kabisa mimi sijisikii kuuza hizi coin kwa miaka mitatu, miwili, minne au mwaka mmoja, whatever utakavyotaka wewe, basi una uwezo wa kujicommit kabisa kiukweli kweli kwamba jamani, mimi nimenunua coin hizi lakini sina mpango wa kuziuza anytime soon, naomba nizilock. Sasa ukizilock automatically unakuwa ni sehemu ya kampuni kwa sababu umechangia mtaji ambao una uphold value ya coin. Sasa kumbuka Inkryptus wana service mbalimbali ambazo wanafanyaje? Wanazideliver kwa watu. Sawa sawa. Zile huduma ambazo wanadeliver kwa watu ambazo watu wanazitumia zina charge. Kwa hiyo ina maana kampuni ina generate revenue. Ile revenue inatakiwa iwe shared among people ambao wamecommit mitaji yao kwenye biashara. Sasa concept inakuja vipi? Ile faida ambayo inatengenezwa badala ya kukupatia wewe mkononi, maanake inakuja kuongeza liquidity hapa ili kutoa accessibility zaidi ya mtu kuweza kuuza au kununua coin zake muda wowote against USDT. Lakini nini ambacho huyu mteja ambaye ameamua kustake coin zake anazipata? Hizi coin milioni 190 zitakuwa zinaachiwa kidogo kidogo kuja kwenye mzunguko, lakini haziendi direct kwenye mzunguko kwenye open market, ila zinakuja kwa watu kama rewards. Mtu akishalipwa yeye ndo ataamua. Akiamua kwenda kuichange achukue USDT, manake atakuwa ameziachia zile coin ziende sokoni, sawa sawa. Lakini akiamua kuziongezea kwenye portfolio yake zitakuwa kwenye mzunguko, lakini kwenye ownership ya kwake yeye. Kwa hiyo ina maana tunachokuwa tunalipwa kama faida kila siku ni coin mpya ambazo hazijaingia kwenye mzunguko, lakini hizo coin ukilipwa zinakuwa zina thamani kwa sababu ile faida ambayo inatengenezwa na kampuni inakuja kuwekwa kwenye hii pool ambayo inakuwezesha wewe ile faida ya coin unazozipata kama rewards uziweze kuziuza au I mean, uweze kuziuza muda wowote kwa sababu kuna liquidity ambayo unaweza exchange against USDT hapa. Ndio concept ilivyo ya namna ambavyo faida tunayolipwa inakuwa ni distribution ya coin mpya sokoni au coin mpya kwenye mzunguko. Sasa how are these coin being distributed? Lazima tuzingatie kwamba coin ziingie katika mtiririko mzuri ambao una balance supply and demand, ili coin isipande kupita kiasi, kwa sababu ikipanda kupita kiasi itakuwa na hyped price ambayo inakuwa kama puto, kwamba ikitokea watu kadhaa wameuza wachache, bei inaporomoka kama maji. Hiyo nayo sio nzuri. Lakini pia hatuhitaji supply iwe kubwa sana, kwa sababu supply ikiwa kubwa sana itafanya kitu kinaitwa hyperinflation. Kwa hiyo itapelekea bei ya coin kuporomoka kupita kiasi, kwa sababu kama tunavyojua siku zote bei ya hisa au bei ya coin huwa inakuwa ni sawasawa. Bei ya coin ni sawasawa na mtaji au tunaita equity, pesa ambayo inamilikiwa na kampuni ambayo haina madeni, unagawanya kwa idadi ya coin kwenye mzunguko. Sasa ukichukua kwenye mzunguko. Sasa ukichukua makoini mengi, hii kanuni nadhani inaeleweka. Ukiongeza idadi ya coin kwenye mzunguko bila kuongeza mtaji, maanake eventually bei ya coin itafanyaje? Itapungua. Ukiongeza mtaji mwingi sana kupita kiasi kuliko idadi ya coin, maanake eventually bei ya coin itazidi kuwa nini? Kubwa. Kwa hii ndo kanuni ambayo tunaenda nayo. Sawa sawa. Lakini kabla hatujaenda kuangalia ni namna gani Inkryptus wana control kuingizwa kwa hizi coin sokoni, naomba kama mmeelewa concept hapa ya namna tunavyokuwa tunalipwa, basi uende kwenye box chat na utype namba moja, namba 222. Moja tushai type sana. Go and type number 222 if the concept is clear. Okay, safi kabisa. Sawa. Sasa basi kama tulivyosema tunahitaji kupata mtiririko mzuri wa kiuchumi ambao utacontrol coin zisiwe chache sana au zisiwe nyingi sana. Inatakiwa zibalance, kwa sababu hiyo pekee ndio ina uwezo wa kuhandle pressure ya wanunuaji na wauzaji na bei ya coin ikaperform vizuri. Sasa tukirudi hapa chini, Inkryptus walichokifanya wao hii distribution ya coin kwenda kwa watumiaji ipo katika phase mbili. Phase ya kwanza, phase 1 ilikuwa ni supply inakuwa direct proportional na demand. Kwa maana ipi? Mwanzoni ilikuwa kiwango cha coin ambacho kimestekiwa 1% yake ndo inariliziwa kwa siku. Kwa maana gani? Leo hii kuna Jimmy ameweka coin 10,000 kwa mfano, Tony ameweka coin 10,000, si ndio? 10K. Tuna Frida ameweka coin 10,000. Ina maana kwa siku ya leo system ikiverify kwamba hizi coin zimestekiwa, cycle inapokuwa inafunga itaona kuna coin 30,000. Hii coin 30,000 1% yake ambayo itakuwa ni coin 300 ndo coin ambazo zitaingizwa sokoni. Ina maana au kwenye mzunguko. Maana yake ni hivi, sio kwenye sokoni, itakuwa kwenye mzunguko. Tukisema sokoni maana yake zinaingia kwenye pool. Kwenye pool zinaingia tu baada ya wewe kuuza. Kwa hiyo zinaingia kwenye mzunguko. Kwa hizi coin 300 ambazo ni 1% ya coin 30 zilizostekiwa zinakuja kupunguza kutoka kwenye coin milioni 90 hapa. Wanatoa coin 300 zinakuja kugawiwa kama rewards kwa wale watu ambao wamestake, na kwa mfano huu itakuwa ni Jimmy, Tony na Frida ndo watapokea division ya hii, na not necessarily zote ziingie, wanaweza wakabalance na zinazobakia zikaenda kuwekwa kwenye pool kule ili kuto kuweka inflation iwe kubwa, lakini the point ni kwamba 1% tu ya coin ambazo zimestekiwa ndio inariliziwa kwa siku. Hii ilikuwa ni phase 1, lakini phase 2 ilikuwa hivi kwamba inapofika 1% ya coin ambazo zimestekiwa ina hit coin 10,000, maana yake hii inakuwa ni capping, which means haitakuwa na uwezekano wowote ule smart contract ya project ya Inkryptus kurelease zaidi ya coin 10,000 kwenye mzunguko kwa siku moja, which hii sasa kwenye stage hii hapa, manake supply ilikuwa ni nini jamani? Ni sawasawa na constant, lakini demand inaendelea kuongezeka, demand ina increase. Sawa sawa, tunajua demand ina increase, supply iko constant. Nini kitakachokwenda kutokea? Maana yake kitakachotokea ni kwamba bei ya coin lazima itastabilize, si ndio jamani? Kwa hiyo basi, kwa maana hiyo ukipiga hesabu, watu wengine unakuta wanasema Bitcoin ya mwisho, portion ya mwisho itaingia mwaka 2140 sokoni. Kwa nini? Ndio hizi hizi hesabu za tokenomics, kwa sababu tunachokisoma kwenye kipengele cha pili kinaitwa tokenomics. Maana yake sasa ukichukua coin milioni 190 ambazo zipo kwenye zinatakiwa ziingie kwa watu kwenye mzunguko kupitia watu, ukapiga hesabu as if kwamba okay, hata toka siku kwanza zilikuwa zinaingia kwenye 10,000 kwenye mzunguko, manake eventually utakuja kugundua kwamba itatuchukua siku 19,000 kwa hizi coin zote kuingia kwenye mzunguko, ambao ukigawanya kwa 365 utakuja kugundua kwamba itatuchukua miaka isiyopungua 52 kwa hizi coin zote kuweza kuingia kwenye mzunguko, ambapo basi as far as tunajua uhalisia ni kwamba coin hii imeanza kutrediwa mwaka 2023 tarehe 17 mwezi wa 5. Manake ukipiga miaka 52 manake at least inakuwa ni mwaka 2080 ndio hizi coin zote zitakuwa zimeingia kwenye mzunguko. Sio kama tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hii ndo tokenomics ya namna ambavyo tunalipwa faida na control ya inflation inavyokuwa inafanyika. Kama tumeelewa hapa, tafadhali mabibi na bwana, nenda kwenye box chat yako, type nimeelewa, alafu tuende kwenye kipengele cha mwisho ambapo tutaenda kukadiria mapato ya uwekezaji wako kwa kutumia Inky Token. Lakini concept ya malipo, control inflation, balance ya supply and demand, ndo concept yake ni hii hapa. Kama tumeelewa, tafadhali nenda kwenye box chat, andika nimeelewa. Na kuona Madam Vicky umesema umeelewa. Bado uko Paris madam au umesharudi? Tuna Samsung hapa naye amesema ameelewa, Hunter ameelewa, Majuto my brother Emmanuel pia amesema ameelewa, na iPhone pia ameelewa. Sasa kama tumeelewa hapa, maanake tunaenda kwenye kipengele cha mwisho ambacho kipengele hiki kinaenda kutuelezea makadirio ya returns ambazo utakuwa unapata kutokana na maamuzi ya mkataba utakaochagua au maamuzi ya uwekezaji wako. Sasa hii sitapenda kuandika, naomba ni share screen direct kutoka kwenye simulator ya platform yetu ya Inkryptus Kwa sababu itakuwa rahisi pia hata wewe mwenyewe siku nyingine pia ukitaka kuangalia, basi unaweza ukaingia tu kwenye platform yetu na ukaangalia na ukaweza kukadiria. Sasa tukiangalia hapa unaweza kuona kwenye wallet yetu kuna sehemu pameandikwa IBO. Ukiklik IBO, ukishuka chini hapa kuna sehemu wameandika profit payout simulation. Sasa tunasema simulation kwa sababu gani? Kwa sababu unakadiria mapato yako kutokana na aina ya uwekezaji ambao utakuwa umefanya. Kuna products nyingi ambazo unaweza ukazitumia kuzistake, lakini tunaweza tukaangalia tu Inkryptus kwa leo kwa sababu ndio tulikuwa tunaizungumzia zaidi. Inkryptus ina mikataba mikubwa kama minne, kuna miezi 36, kuna miezi 24, 12, miezi 6 na flexible. Ni mikataba mitano ambayo utaamua. Sasa ukiamua miezi 36, manake unaamua kustake kwa muda wa miaka 3 bila kutoa asset zako, lakini profit kumbuka unaruhusiwa kutoa. Kwa hiyo unaweza ukaamua hapo kaweka labda kwamba nataka ni stake kwenye 1000, si ndio? Ukistake kwenye 1000, as far as the performance ya sasa hivi inafanya deliverance ya 0.34 control ya coin kuingia kwenye circulation. Na kumbuka faida tunayoipata asilimia 75 ni net profit na asilimia 25 ni profit fee ambayo inachajiwa na kampuni. Kwa hiyo wewe ukistake kwenye 1000 katika mkataba wa miaka 3, manake utapata faida ya 3.4 kama gross. Wakisha kuchaji itaingia 2.55 kama kwenye wallet yako kama net profit, lakini kwa mwaka mzima ambao tunasema annual estimation itakuwa ni 930, lakini kumbuka utaenda kwa miaka 3. Profit yako unaruhusiwa kuitoa muda wowote, lakini tukumbuke kwamba unapokuwa una invest hizi coin, hau invest cash, unanunua coin zenye thamani ya pesa ambayo umeamua kununulia kwa bei ya muda huo wa sokoni. Kwa hiyo despite of all the profit that we are making, tukumbuke tu kwamba hizi coin ni volatile assets, kwa hiyo bei zake zinabadilika, na hiyo ndio changamoto kubwa ya biashara yetu kwamba unaponunua hisa, stock au crypto, lazima uexpect price fluctuation, ni kitu ambacho ni cha kawaida. Na tunapokuwa tunasoma tokenomics ile, tunajaribu kuangalia mfumo ambao wametumia kuweza kubuffer ile price fluctuation ambayo itakuwa cause na wale wanunuaji na wauzaji wanavyokuwa na perform kwenye market. Ndio maana yake, lakini haiwezi kutoa kwamba hiyo bado inaweza kuwa ni challenge somehow, kwa sababu kuna muda mwingine ukuta imepanda, kuna muda mwingine imeshuka, lakini tuna expect isiwe inakuwa na huge price fluctuation ambayo inaweza ika discourage investors. Kwa hiyo ndo mkataba wa miezi 36, lakini tuna mkataba wa miezi 10 na miezi 24 ambao wenyewe unalipa around 0.31 as it stands for now. Kwa hiyo ukiwa na coin 1000 unaweza ukaestimate hapa coin 1000 zina worth kiasi gani, inategemea na muda ambao wewe umenunua na bei itakayokuwa pale sokoni. Kwa hiyo ukiangalia hii itakupatia 3.1 kwenye coin 1000, lakini wakisha kuchaji ile asilimia 25 zinazobakia ni 2.3, na ukiangalia annual productivity inakuja kama 440, 848, na kumbuka itaenda kwa miaka 2, profit unaruhusiwa kuitoa, lakini mkataba wako utajicancel wenyewe baada ya miaka 2, na coin zako zitakuwa available instantly on the day of the expiry, na utaamua uendelee au utoe mtaji wako. Lakini pia tuna mkataba wa miezi 12 ambao unaweza ukauamua kuweka, unalipa 0.26%. Kama kuna kwenye 1000 the same applied. Utaona hapa gross profit ni hiyo, wakisha kuchaji na bakia hiyo, wanayokuchaji ni kiasi hiki hapa. Average performance kwa mwaka ndo kama unavyoweza kuona hapa. Lakini pia kuna flexible contract. Ah, no, kuna miezi 6 inalipa 0.1, ndo kama unavyoweza kuona gross itakuwa ni hii, asilimia 75 ya coin moja unayoipata kwa siku itakuwa hiyo. Wakisha kuchaji na wanachaji kiasi hiki. Average performance kwa mwaka ni coin 273 as per estimation kutokana na faida ya wakati huu. Lakini pia una mkataba wa flexible. Huu mkataba wa flexible maana unakuruhusu wewe mwenyewe uweze kutoa hela zako muda wowote ukijisikia. Maanake hapa una uwezo wa kuaccess faida na mtaji muda wowote, lakini kama unavyoweza kuona faida yake kidogo iko chini, inalipa 0.07% per day, na hiyo ndo gross profit. Tukiwa na mfano wa coin 1000 kama ndo investment yetu, itakayoingia kwenye akaunti yako ni 0.5, lakini pia performance yako ambayo itachajiwa profit ni 25%, na ukiangalia hapa APY ina range kwenye asilimia, yani kwa mwaka mzima unaona kama inakuja kama around asilimia 19 hivi kwa mwaka mzima. Sasa itategemea wewe mwenyewe umeamua kuchagua mkataba upi kutokana na malengo yako, na ndio maana tunasisitiza sana kila wakati mtu jitahidi kusoma uelewe, ili unapoamua kufanya staking ustake kwa kuwa umeelewa unahitaji kupata kitu gani. Kuna watu wengine waga wana stake mkataba wa miezi 6 au mkataba wa flexible akiwa anaamini biashara inaweza ikaamsha muda wowote. Kama unaamini kwamba biashara inaweza ikafa, ni vizuri usifanye maamuzi kwanza, kwa sababu itakuwa haina maana, kwa sababu kama kampuni ni scam, hata kama ukiweka mkataba wa flexible, kama inaamua kuondoka na hela zako zinaweza kazima hata kesho. Kwa hiyo ni vizuri ukafanya maamuzi ukiwa umeiweka hofu pembeni Na ukaamua kuiondoa hofu kwa kupitia uelewa ambao utaupata kupitia madarasa, then baada hapo ukajua kabisa mkataba upi ambao utakuwa ni suitable kwako, sio tu kwa sababu ya hofu ambayo uko nayo, ila kwa sababu tu unaona unawezaje kufanya huo mkataba unaouchagua kuwa ni sehemu ya kitu kitachokusaidia kutimiza malengo yako ambayo umejiwekea kupitia biashara tofauti tofauti ambayo utakuwa nazo, kama utakuwa nayo hii peke yake au na biashara nyingine, lakini pia lazima uwe very strategic kwenye kuset pipeline zako za income, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaamua kuchagua mkataba ambao umeenda kuchagua kwa sababu ya hofu, wakosa kumaximize potential ya biashara vizuri kwa sababu ya uoga wako, kumbe ulikuwa na uwezo wa kutengeneza faida kubwa zaidi. Kwa hiyo the issue here is not only to join in the right business, lakini ni kujoin biashara sahihi, lakini na kuwa na approach sahihi ambayo inaendana na malengo, sio hisia. Hapana, acha kufanya maamuzi kwa kutumia macho na moyo. Tanguliza zaidi nini jamani? Kichwa. Ubongo wako ndo uweze kutoa maamuzi sahihi, kwa sababu we all understand your eyes can definitely sometimes mislead your mind, na ukajikuta unafanya maamuzi ambayo sio. Unakuta mmeanza biashara wote pamoja, mwisho wa siku mwenzako yupo kule, we bado una trail pale pale, unabakia kusimulia tu kwamba hii biashara mimi nilijua mapema sana, hii kweli mimi niliona ikiwa sifuri point ngapi, lakini how has it benefited you? Unakuta haijakufaidisha chochote. Kama tumeona vizuri, tafadhali nenda kwenye box chat na uandike Inky, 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 go and type Inky. Kama somo limeeleweka vizuri, go and type Inky on your box chat, ladies and gentlemen. Okay, that's great. Hiyo inakuwa inafurahisha kama tumeelewa vizuri. Go and type ink, type ink, type ink, type ink. Okay, that's great. Naona wengi wameelewa. Na definitely ni hii video nimeishare, nimeirekodi. Kwa hiyo tukimaliza tu hapa nitashare kwa wale watu ambao hawajafanikiwa kuweza kuattend session waweze kuattend, kusikiliza. Lengo letu kubwa ni kujaribu kutengeneza community ambayo wanaona kabisa kutumia Inkryptus ni sehemu ya maisha yao. The more tutakavyoweza kumaintain community ya matumizi ya Inkryptus wallet, ndo jinsi ambavyo Inky itazidi kufanya vizuri, na ndo jinsi na sisi tutakuwa tuna living testimony ya kujua kwamba yes, unaweza ukaiona opportunity ikiwa changa, ukagrab opportunity na ikakufanya kuwa milionea, kama tu ambavyo tunaona kina Tim Draper wanafanya, kina Warren Buffett wanafanya. They don't own any company, but they are always investing into new ideas and which has made them too much successful. Okay, so that was it for today, ladies and gentlemen. Natumaini itakuwa somo limeeleweka vizuri, na kama kutakuwa na maswali basi naomba nitoe dakika 5 tu za watu kuuliza maswali, lakini kama kutakuwa hakuna swali basi naomba niweze kurudisha mic kwa my brother Charity aweze kutuclosea session ya leo, and I believe kila mmoja wetu atazidi kuongeza emphasis ya kufanya maamuzi kutokana na vile ambavyo ameelewa. Na hata kama unakuwa invited na mtu, kumbuka mtu anakuwa amekupatia njia, lakini responsibility, whatever comes wealth comes responsibility. Kwa hiyo unapoona unataka kufanikiwa, lazima kuna responsibility pia na wewe utakuwa nayo, although sawa, kwa sababu it's a passive income, somehow unakuta bigger responsibility part inakuwa taken by the developers and the executive teams, lakini pia hata wewe unajikuta una sehemu ya kuplay ili kufanya kitu kiwe successful. Lazima tujue nini tunachokihitaji kuweza kupata tunachokitaka. Sasa hivi tunahitaji sana kuwa pamoja, kuwasaidia kila mmoja ambaye anatumia Inkryptus wallet aweze kuona kuna umuhimu wa yeye kuelewa kwa nini anatumia Inkryptus. Alafu baadaye utafanya unachokitaka, kwa sababu tutakuwa tuna growth revenue nzuri ya kampuni, Inky itakuwa inafanya vizuri, na wala utakuwa hauna haja ya kubaki unamconvince mtu abaki kutumia, kwa sababu yeye mwenyewe ataona kabisa I need this wallet. Kama ambavyo tunaona Binance leo, kila mtu anatumia Binance. Hata kama hujaambiwa utumie, unahitaji kutumia Binance kwa sababu ni kitu kizuri. Kwa hiyo kutokana na somo letu la leo phase 1 na phase 2, tuko phase 2 kwa sasa hivi. Staking imeshazidi coin milioni 1. Kwa hiyo saizi coin zinazoingia sokoni ni coin 10,000, I mean zinazoingia kwenye mzunguko ni coin 10,000 tu, na unaweza ukaona kabisa kwamba hata zile percent somehow kila baada ya miezi 9 mwaka unakuta zimeshuka kidogo, kwa sababu coin zinazoingia kwenye mzunguko ni zile zile na watu wanao stake wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo sasa tuko kwenye phase 2. Mr. Kagila, sijajua kama ni Mr. ni correct sawa. Thank you very much for the presentation. Ni muhimu kuhudhuria kila Zoom maana kila siku kuna kitu kipya, elimu haina mwisho. Definitely ni muhimu sana. Basi kwa kuwa sijaona kuna swali jingine, naomba niwatakie usiku mwema. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Nikimaliza hapa basi nitajitahidi kushare hii recording kwa maana ya watu wengine ambao hawakufanikiwa kuattend pia waweze kupitia kwa ajili ya kuongeza confidence ya maamuzi yao kwenye biashara yetu ya Inkryptus. Niwatakia usiku mwema na Mungu awabariki. Charity, you can take up the call, I mean, and finish up the meeting.